Yes bana, mambo ni aje, mambo ni vipi Mtanzania? It's your boy Godwise, nite Hustle ukivutiwa, karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote kali kutokea ndani na nje mipaka ya Tanzania. Pale mjini Instagram napatikana kama Godwise_Hustler, pita pale itakuwa ni kizazi kabisa. Lakini pia hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare kwenye Info Package channel YouTube, itakuwa ni kizazi kabisa. Siku ya leo bana imeweza kuibuka na vitu vingi kinoma, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuibuka siku hii ya leo ni baada ya rapper kutokea nchini Kenya Plus 254, jamaa anaitwa KHALIGRAPH Jones ambaye ni kama amewadisi wasanii kutokea Bongo baada ya kuwa ameandika yafuatayo katika mitandao yake ya kijamii: TZ rap was dead except for Runya, Max and few others. The rest are doing amapiano. Record these tracks before I attack everyone. Na msinijibu na amapiano. Design fulani kama KHALIGRAPH Jones anachukulia poa wasanii ama rappers kutokea nchini Tanzania kwa kudai kwamba design fulani kama wameacha kufanya mziki wa rap, nowadays wanafanya mapiano, unajua zile, na akatahadharisha kwamba wafanye kutoa diss track kabla hajaamua kufanya chochote kile ndani ya masaa 24. Lakini rappers kutokea Bongo bwana hawajai kuwa wanyonge hata siku moja. KHALIGRAPH Jones ameweza kujibiwa na watu kibao tu, au vipi bana? Mtu wa kwanza ambaye nimemuona katika mitandao ya kijamii ni bishosti wa kuitwa Rosalie aka Garis. Rosalie aliandika kwamba nanukuu, nasikia kuna mtu anajaribu kuvuka boda, afu akaweka emoji fulani hivi ya kutoa mimacho, then akasema I'm the best rapper in Africa. Lakini pia Harmonize naye pia aliweza kumjibu KHALIGRAPH Jones na kumwambia kwamba how I went so hard to give you the only award this year, sikujua you can feel that big and disrespect my brothers. You really know all your rap inspiration, it is from Tanzania. Bro, don't forget home. Unawajua weusi? What about your daddy Professor J? Your level is Lunya, Conboi, Country Boy na still wanakukalisha. You can tell kupitia your collaborations. OG relax. TZ hip hop it is another level. Even we love 254 hip hop. Unajua zile. Lakini pia Lord Eyez naye pia ameonekana akifanya interview na kumkataa kabisa jamaa wa kuitwa KHALIGRAPH Jones na kusema kwamba sio kweli, na akasema kwamba hata hivyo KHALIGRAPH Jones sio rapa mkali wala nini. Then pia mtu ambaye huwa anacheza sana na mitandao ya kijamii, jamaa anaitwa Wakazi, rapper kutokea Bongo, naye pia ameweza kusema kwamba uwezo unapimwa kwa utakachokifanya na artist in the same record, and for the lack of better words, KHALIGRAPH Jones umekuwa unakimbia kurap na TZ Lyrical Titans. We celebrate you as a successful East Africa MC, ila haumtishi mtu huku. Facts. Vitu vimekuwa vingi. Songa naye amesema nimeingia studio sasa, naomba watu wa artwork wa edit picha. Ndiyo hiyo, jina la wimbo ni Calcio Jones. Saa 6:30 nipate cover, afu saa 7 niwape wimbo wenu. Twende kazi plus 255. Design fulani kama KHALIGRAPH Jones ameweza kushambuliwa sana na rappers kutokea Bongo. I don't know, maybe ni kwa sababu kila ambacho amekifanya ameweza kudisi watu wa rap Bongo, afu unajua kabisa kwamba Bongo tuna rappers wengi afu wakali kinoma. Lakini kitu ambacho kinaonekana ni kama vile KHALIGRAPH Jones anataka kuamsha mziki wa hip hop ama mziki wa rap East Africa, kwa sababu miongoni mwa wadada wa maarufu lakini pia wafanyabiashara kutokea Tanzania katika mitandao ya kijamii, Bishosto kuita naye ameshare mkeka fulani hivi akiwa na chat na KHALIGRAPH Jones, ambapo alimwandika kwamba unapoteza muda bro. Then KHALIGRAPH Jones akajibu kwamba ni sawa, but lazima hip hop ya East Africa isonge mbele, watu wanalala sana. Design fulani kama KHALIGRAPH Jones ana lengo fulani vizuri, ila sasa rappers wa Bongo walivyoichukulia, I don't know, maybe in a positive way. Ngoja tusikilizie tuone kufikia kesho watakuwa wamedropisha madude ama itakuwa vipi. It's your boy Godwise, ni Hustle ukivutiwa, hakikisha na subscribe, like, comment na kushare kwenye Info Package channel YouTube, itakuwa ni kizazi kabisa. Pale mjini Instagram napatikana kama Godwise_Hustler, pita pale, itakuwa ni kizazi kabisa.